Kina Israeli Mwenda, lakini bado wameshindwa kutolewa kikosini. Ina maana gani? Ina maana kwamba walioletwa hawana viwango vikubwa kuwazidi wale ambao walikuwepo. Sasa kama msimu uliopita wale walikuwepo walikosa makombe, walikosa kwa miaka miwili. Faida yake ni nini? Ni kwamba wataendelea kukosa makombe.
Na jana
Yanga ambaye amesajili vizuri, unaona wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi moja kwa moja, akina Yao Yao, unaona akina Pacome Zouzoua, akina Max Nzengeli, unaona ubora ambao umeongezeka. Na hata wale ambao walikuwa last season hawana quality ile ile ya last season, wameongeza quality kina Aziz Ki, unaona kabisa kuna ubora umefanyaje, umeongezeka. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba ubora wa Yanga unatokana na ubora wa viongozi wao, yaani viongozi ambao tunao, Engineer Hersi Saidi, Ghalib Said Mohamed, ukija pale kwa kina Andrew Ntine, ukija kwa kina Arafat Haji, ile angalia bodi ile yote ya wajumbe wa kamati tendaji wa.
Tarajia.
Yes, nililitarajia japo sio kwa ukubwa, kwa sababu yani naamini kilichomuondoa ni goli 5, nachoamini mimi ambacho viongozi wao wameona kwamba anastahili kuondoka kwa sababu timu imefungwa mabao 5, lakini kwangu haikuwa sawa sawa, kwa sababu kama waliweza kuvumilia akawa anapata matokeo kwenye mechi zingine, kupoteza mchezo mmoja sio sababu, kwa sababu hizi zimekuwa 5 ziwe 7 ziwe 2 iwe 1. Kama amepoteza mchezo mmoja, hiyo sio sababu ya yeye kuondolewa. Profesa Nabi alishapoteza michezo mingi na bado akavumiliwa na Yanga mpaka kiasi kwamba tukawa tunamlilia mpaka akaamua kuondoka mwenyewe. Lakini mpaka anaondoka sio kwamba sisi tumempa barua kuondoka, kaondoka mwenyewe Na akatuachia majonzi.
Na akawachia majonzi.
Mwisho wa siku kaja Gamondi kaja kutuondoa kwenye yale majonzi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nilikuwa naamini wangeweza kumvumilia, lakini unamtoaje kafara Robertinho? Yaani Robertinho kwenye michezo yote aliyocheza data zake mbona zinambeba vizuri, pamoja na kwamba anatumia quality ndogo ya wachezaji. Aliyepaswa kuondolewa kwenye timu ni wale ambao wanamsajilia Robertinho wachezaji.
Yule scout wao yule.
Achana na scout. Scout ni mtu mdogo, anaweza akapewa buku buku mbili, atamtafuta nani? Si umenielewa? Scout anaweza akamuona Aziz Ki akasema yule Aziz Ki anafaa kucheza hapa, alafu anatokea mtu wa mchongo anasema hela kumpata Aziz Ki hamna.
Akasema
Sisi hapa tuna bukujero buku mbili ya kwenda kusajili. Bukujero buku mbili, yule scout anasema twenzetuni Rwanda tutapata wachezaji wa bukujero buku mbili. Anakupeleka Rwanda, anampata Onana MVP. Na wewe unaambia watu kwamba huyu ni MVP atakuja kuisaidia Simba.
Lakini si uliambiwa kwamba kabla ya kumsajili yule Onana walipiga simu kwanza kwa rais wa shirikisho la soka la Kameruni Samuel Eto'o, akaambiwa ile ni mali.
Hizo ni taarifa za mchongo. Yaani kitu ambacho nakwambia mimi ambacho napaswa kukizingatia ni kwamba kama tajiri anakuja anasema yeye ana bukujero buku mbili au labda ana laki laki mbili za usajili, ndizo hizo ambazo zitatumika kusajili watu wa hela ndogo. Aziz Ki anaweza akawepo sokoni, tugombanie kwenye bei, maslahi yaekwe pale.
Simba na Yanga.
Yanga anabeba mchezaji, Simba hawezi kuondoka na mchezaji.
Simba na Yanga, Simba wakienda na Yanga sokoni mchezaji
Wote twende kwenye soko moja tukachukue mchezaji, mchezaji anaenda Yanga.
anaenda Yanga.
Kwanza kafu finalist, mchezaji ana uhakika kucheza fainali ya michuano ya kimataifa, umeelewa vizuri. Mchezaji ana uhakika kubeba makombe ya ligi ya ndani, mchezaji ana uhakika kushinda dabi kwa sababu ndio timu ambayo inaongoza kwa kushinda dabi. Wale makolo hawana maslahi hayo. Azizi walimuona wao, lakini wameshindwa kumsajili, tukampata Stephane Aziz Ki sisi.
Na kuna taarifa zile wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ni kama wameihujumu hivi timu yao mpaka ikapelekea kufungwa mabao 5. Umesikia sikia zile?
Nimezisikia,
Hadi bungeni kumesema.
lakini mimi ninachoamini ni kwamba wale wamefungwa kwa uwezo, quality ndio iliyoamua. Quality ndio iliyoamua. Wachezaji kama Pacome Zouzoua, mchezaji kama Max Nzengeli, statistics zao zinajieleza kwamba ni wako bora sana. Hebu fikiria Yanga kwenye ligi mpaka sasa wamecheza michezo 8, wamefunga goli 25, wameruhusu goli 5, wana goal difference ya goli 20. Wachezaji watatu wamefunga goli 18. Max Azizi, Pacome goli 18, Azizi goli 7, Max goli 7, Pacome goli 6. Goli 4. Umeelewa vizuri? Haya jumlisha, alafu jumlisha na assist zao. Umeelewa vizuri? Utagundua kwamba hawa watu ni hatari. Goli 18 unazipataje Simba? Uanze kujumlisha za golikipa mpaka za striker. Jumlisha za mabeki, sijui viungo nani, jumlisha zote zinabaki 17. 17 goal difference wameruhusu goli ngapi? Wameruhusu goli 10. Goal difference ni 7. Mtu ana goal difference ya 20, wewe una goal difference ya goli 7. Hebu tutoe 20 kwa goli 7. 13 hivi inaweza ikawa sawa kweli? Ndio ujue wamefungwa kwa quality, hawajafungwa kwa wachezaji kuambia kwamba wameuza mechi. Wanatafuta tu mbuzi wa kafara, lakini mbuzi wa kafara sio wachezaji, mbuzi wa kafara wala sio Robertinho. Mbuzi wa kafara ni yule ambaye anafanya usajili kwenye timu ya Madunduka.
Kwamba anafanya sajili za mchongo lakini watu wanatupiwa lawama wengine. Sawa, msemaji wao Ahmed Ally amesema kwamba wao ni timu kubwa.
Ameanza kusema lini?
Kipigo cha goli 5 Asi anasema bwana timu yao ni timu kubwa.
Ameanza kusema lini? Mimi ninachojua kwamba tangu dabi imekwisha Ahmed Ally ndo atasema. Bado hajasema.
Lakini hapa kati Godis watasajili mwezi wa kwanza au kuna usajili?
Mwezi wa kwanza wanasajili wachezaji wangapi wa kimataifa ambao pale walionao wanasema wanavunja mkataba wachezaji watano mpaka 6 wapo?
Wanaleta kocha mwingine.
Hawatakuwa na hizo room. Room hiyo ya kufanya usajili itapatikana kwenye dirisha la usajili kubwa, sio dirisha dogo.
Na kocha
Dirisha dogo unaboresha, unaweka wachezaji wawili watatu basi. Hawezi kufika wachezaji watano mpaka 7.
mpya lakini anakuja.
Nasikia anataka kuleta kocha mwenye kipara. Wamuige Gamondi, wamuige Nabi. Wameona kama Yanga anashinda anapata mafanikio pia zuri kwa sababu ya kocha ana kipara. Wawe makini, wanaweza wakaingia chaka. Wanaweza wakaenda kumleta mjomba Mkamila. Kwa sababu naye ana kipara. Au wanaweza wakamleta Ndemagoma sababu naye ana kipara. Si unanielewa? Yaani wanaweza kaenda kutafuta watu huko kamkumbe kamkumbe. Sasa hivi ukienda airport pale kituo umevaa koti, una maubao bao ya ukocha, unaweza kupata kazi ujue. Timu haina kocha, timu ilikuwa na kocha bora mwezi Novemba, mwezi Oktoba, Novemba hamna kocha.
Mwezi Oktoba.
Hivi hilo limekaaje?
Si ndio hivyo mmemtimua bwana nini?
Yaani kocha mwezi Oktoba kocha bora, mwezi wa 11 Novemba Madunduka na matatizo sana. Hawakustahili kumfukuza yule mwalimu. Walitakiwa wabaki na Robertinho kwa muda kidogo.
Kwa muda kidogo. Rekodi zinambeba.
Nyingi sana. Walikuwa wanataka hatua ya makundi kawapeleka.
Pengine sasa wao waliona ile rekodi yake ya kushinda kwenye mechi za dabi, kama ambavyo walisema hajawahi kupoteza dhidi ya Yanga tangu alipokuwa Rwanda akaenda Kenya, akaja tena Tanzania hajawahi kupoteza.
Kwa hiyo wale walikuwa wanatafuta kocha
Kwa hiyo sasa mmempoteza. Si ameshindwa kuifunga sasa.
Si ndio? Yani ina maana wale walikuwa wanatafuta kocha kumfunga Yanga, sio kocha wa mataji. Ina maana kwao kocha akifungwa na Yanga kazi hana. Si ndio? Tunakubaliana kwamba Madunduka viongozi wao mpaka na mashabiki, kwa sababu kwenye mkutano wa mashabiki na wanachama wa Madunduka, nakumbuka mkutano mpaka unaisha, walimuuliza Mangungu, ulituahidi kwa kipindi chako cha uchaguzi kwamba utaifunga Yanga, lakini kipindi kile cha usajili kikamalizika, hawakumfunga Yanga. Wakati Mangungu anarudi madarakani, wakamwambia Mangungu kwamba haujamfunga Yanga, tunataka kumfunga Yanga. Kwa hiyo Robertinho kajitahidi mechi zote kashinda, kabakizana Yanga, kaenda kucheza kafungwa, kafukuzwa. Kwa sababu kibarua chake ni kwa ajili ya kumfunga Yanga tu, si ndio? Sisi tunawaambiaje? Sisi malengo ni ubingwa. Na ukiingia kwenye mfumo unakula chuma.